Angalia jamani, kwa ujumla swala la mimba hizi za watoto wa shule, wanaowatia mimba wako kwenye jamii zetu. Watoto wanaopata ujauzito wakiwa shuleni wako kwenye jamii zetu. Makundi haya yote mawili ya wanaowatia mimba na wale ambao wanapata ujauzito ni aidha ni watoto wetu, watoto wa shangazi zetu, ni mabinamu, ama ni watoto ambao wanatoka kwenye jamii zetu, ni wajirani, ni wa mama mdogo, ni wa baba mdogo, ni ndugu zetu, ni jamaa zetu. Sasa inakuwaje kwamba leo kwa mara nyingine tena, mimi nilitegemea nilivyozindua ile program, leo tulikuwa tunakuja kupewa taarifa kwamba mimba zimeisha, kwamba tumeweza kulitokomeza swala hili, lakini tunaendelea kupata taarifa kwamba zimepungua, lakini maana yake bado zipo. Kwa tafsiri yake ni kwamba bado zipo. Katika taifa lolote duniani, ili liweze kuwa na mafanikio na maendeleo endelevu, linategemea sana aina ya watu waliopo. Taasisi yoyote ile au serikali yoyote duniani, ili iweze kuendelea, inategemea sana na aina ya viongozi na human resource iliyo nao. Leo hii tunaenda kutengeneza taifa ambapo tunasema tunapambana na ujinga, umaskini na maradhi. Leo katika karne hii ya 21, kwa kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 5 na awamu pengine nyingine zijazo, tuendelee kuzungumzia swala la mimba. Mimba tunapozungumzia na tukakaa vikao na zikatengwa budget na tukawachosha vijana wa watu kama Doyodo na taasisi nyingine zote kwenda kutoa elimu na kuhamasisha namna gani ambavyo watoto hawa wanaweza kujikinga na mimba za kabla ya wakati. Tutauzindua kampeni nyingi sana. Lakini pia wale wanaotusikiliza, ni jambo la aibu. Mimba ni tabia mbaya, hasa hizi za chini ya umri. Kwa tunazungumzia tabia mbaya hapa. Na kama tunazungumzia tabia mbaya, maana yake ni nani anayeruhusu tabia hiyo mbaya iwepo? Amesema vizuri sana afisa maendeleo ya jamii hapa, na dada yangu Teddy kwenye deski yake kasema vizuri, ni kweli tunapambana kweli kweli. Taasisi zote zilizopo huku, NGOs mnaziona, zote zinatimiza wajibu wake. Lakini ni nani ambaye hatimizi wajibu wake? Lazima tujiulize mambo hayo. La kwanza, tukijaribu kuangalia wajibu wa kwanza kabisa wa swala la mimba za watoto chini ya umri, linaanzia kuwa tatizo la malezi la wazazi. Wazazi wana wajibu wa kwanza kabisa, kwa sababu wanafahamu mtoto wao sasa amefikia umri wa shule, na pamoja na masuala ya utoro, haya yanaenda sambamba. Utoro ukiangalia una mahusiano makubwa sana na mimba, kwa sababu huu ujauzito anaopata wakati gani huyu mtoto? Ni aidha hakuhudhuria darasani, ameondoka nyumbani, amepotelea katikati ya shule na nyumbani. Huko anakoenda ndio anaenda kufanya michezo hii ya hovyo. Shuleni anakuwa mtoro, lakini pia ukiangalia wanaopata ujauzito sio wanafunzi wanaofanya vizuri. Kwa hiyo wajibu uko kwa wazazi, jinsi gani ambavyo tunawajua watoto wetu wakienda, ameaga anaenda shule. Kuna watoto tunawakamata wanakuwa wana nguo za shuleni na kwenye mabegi wana nguo za nyumbani. Ukienda kwenye hoteli mbalimbali hapa, sitazitaja kwa majina kwa sababu nao wanafanya biashara, muda wa kazi, muda wa shule, watoto unakuta wanaogelea kwenye swimming pools. Wana swimming costumes kabisa, zile nguo unashangaa wamezitoa wapi, na kama aliaga kwamba anaenda shuleni. Jamii inaangalia, na wazazi ninavyosema wajibu wao kuangalia mtoto wao na kuweza kuhakikisha maendeleo ya shule. Nani ambaye ana take bother ya kuhangaika hata kuangalia mwanangu ameenda shule wiki hii nzima amesoma nini? Hem, niangalie kwa tarehe, kwa mfululizo wa tarehe. Lakini pili, tunawajuaje watoto katika kubadilika kwenye hali yao ya kimaumbile, mabadiliko ya kibiolojia? Umeshajua mtoto sasa kabadilika, anahitaji kupewa elimu na mzazi, lakini pia shuleni jinsi ya kuelimishwa, lakini haiwi hivyo. Wangapi Walimu au shule ngapi wakuu wetu wa shule mmefanya pengine wakati mwingine kupiga kura za maoni? Niliwahi kuelekeza wakati fulani, ni shule moja tu ilifanya hivyo, kuandika, kwa sababu mimba hizi zinapotokea hazitokei kama muujiza, lazima yanaanza mahusiano mpaka kufikia hatua ya kupatikana mimba. Ni wachache sana ambaye anafanya tendo la ngono kwa siku moja na akapata ujauzito. Maana yake ni tabia endelevu kwa kipindi hicho, kwa sababu anaenda kukutana na kalenda sasa ya yeye kupata ujauzito. Ni wangapi walimu wanaojua kwamba nani na nani ana mahusiano na nani kwa watoto wa kike? Haya mambo sio siri. Lazima wanafahamu ni nani ambaye ni bodaboda anaongoza kuwapa lifti watoto wa shule. Lazima tunajua kabisa ni mwalimu gani au ni kijana gani ambaye ana mahusiano mabaya na watoto wa shule. Hiyo mitaani inafahamika na maeneo mengine. Hawa watoto wanajua kabisa, na hata ujauzito ukitokea kabla hujamuuliza muhusika, rafiki zake wanajua, kwa sababu wanajua huwa wanapita wapi. Lakini wapo watoto ambao hawafurahii matendo ya mabinti ambao wameanza kujiingiza kwenye mahusiano, lakini hawana pa kwenda kushtaki, hawana pa kusema. Lakini kumbe kungekuwa na utaratibu wa kukaa na wanafunzi wote na watu wakatoa hata kama ni kupiga kura za maoni kwa siri, wangewataja. Na mngeanzia hapo kwamba kwa nini utajwe mara 5, mara 7, mara 10, kwamba huyu Juma ametajwa na Ashura au Amina mara 4, mara 5, Mariam katajwa mara 2, mara 4. Lakini wapo ambao watakuwa wametajwa mara 10, mara kadhaa. Lazima kama, lakini jambo hili lazima pia wakuu wa shule tuwaulize, kwa sababu wajibu tunaposema ni wa kwetu sisi sote. Nani ametimiza wajibu wake? Ni swala la wajibu. Zinatokea mimba kwenye shule yako kadhaa, haushituki na hauweki mkakati wa kuona namna gani unaweza kudhibiti, haushtuki. Matokeo yake tunaanza kurekodi sasa. Kwa mwaka wa 2018 tulikuwa na mimba 41 na baadaye zikaongezeka kidogo pale. Lakini kwa mwaka mzima unakumbuka zimekuja karibia 200 na ngapi? Na 8. Na ripoti mmeambiwa hapa. 2019 192. Lakini updated ni 195 na reported kwa shule za msingi ni mimba 8. Hawa watoto wanapopata ujauzito wanaenda kuwa maskini moja kwa moja, kwa sababu kwanza elimu yake haijafikia katika level ya kuajiriwa au kuajirika, kwa sababu ni yuko shule ya sekondari au ya msingi, manake hajahitimu, amepata ujauzito. Sasa ujauzito huu ambao Zitto alikuwa anausema, sijui na yeye labda ana shida ujauzito, amezungumza mambo ya aibu sana. Ni tatizo kwamba watoto waacheni wapate ujauzito tu, kwa sababu ukiangalia tafsiri yake ya kile alichokuwa anasema, serikali ya Tanzania inyimwe fedha kwa ajili ya elimu, kwa kujenga shule, kwa kusaidia katika mpango wake wa elimu, kwamba kwa sababu imekataa watoto waliopata ujauzito wasisome. Ni nani alisema hilo? Ni serikali gani ilizungumza hivyo? Rais wetu alichokizungumza, alisema sisi wote tutekeleze wajibu wa kuweza kuhakikisha tunatokomeza mimba za nini? Za watoto hawa. Kwa sababu kwa kufanya hivyo hawa watoto watapata haki yao ya kupata elimu. Na serikali yetu ikaenda mbali zaidi. Katika katiba ibara ya 11 inasema serikali itatengeneza mazingira wezeshi ya kumfanya kila mmoja wetu aweze kupata elimu na kupata na kujiendeleza kwa kiwango cha juu kadri ya uwezo wake. Maana serikali imetekeleza wajibu, kazi yake ni kutengeneza mazingira. Itajenga infrastructure za shule, itahakikisha kwamba inatoa fedha bilioni 23.9 kila mwisho wa mwezi kuhakikisha kuna elimu, mpango wa elimu bila malipo. Itatoa fedha za EP4, inaitwaje ile? EP4R, inatoa fedha, na serikali yetu imekuwa mstari wa mbele kwa nchi za Afrika, ni nambari 1. Kuna mkakati mnakumbuka wa MES, kuna mkakati wa MEM. Zote hiyo ilikuwa ni harakati za kuhakikisha raia wake wanapata elimu. Na kwa sababu sisi watoto wa maskini wengi tuliotoka kwenye sehemu za umaskini, urithi pekee ni elimu. Kwa serikali ikasisitiza pamoja na kuweka kwenye ibara ya 11 mipango hiyo Sera ya elimu ya mwaka 2004 imeeleza kuhusu stahiki na haki za mtoto wa kike kujipatia elimu. 2014 2010 tena ikaboreshwa sera ya elimu, ikakaza zaidi kwenye namna ya kuweza kuhakikisha mtoto wa kike anapewa elimu na stahiki na wajibu wa mzazi, na ikaeleza wajibu pia wa serikali. 2014 ikafanywa marekebisho tena sera ya elimu ya Tanzania kuweza kuhakikisha ina accommodate mambo hayo yote, pamoja na kwenda kwenye vyuo vikuu ikatengeneza mfumo wa kupata bodi ambayo itakuwa inatoa mikopo, kwamba huku unasoma bure, lakini baadaye unakuja kupata fedha za serikali ambazo hazina riba, unatoa kama bodi ya mkopo, ili watoto hawa waweze kupewa, na kipaumbele kwa cha watoto wa kike kwa maana ya 50 kwa 50. Imekuja serikali hii ikatunga sheria tena halmashauri zote, hata kwa watoto wao wa kike, akina mama ambao wanasomesha watoto, ili waweze kupata nafuu, wajasiriamali wakopeshwe 4% ya kila pato la halmashauri. Na vijana nao, pamoja na kwamba wazazi wao wanapewa, lakini vijana nao wanapewa 4% ya kila halmashauri. Kwa jiji la Dodoma ukiangalia 4% na kwa ujumla wake ile 10% na walemavu 2%, maana yake kwa fedha tunazozipata zaidi ya bilioni 71 kwa mwezi, kwa maana ya mapato ni zaidi ya bilioni 7. Kwa maana kusema katika ile percentage ukiweka kwa 10% ya mapato yenu. Sasa tunatoa zaidi ya bilioni 1-2 kwa ajili ya mikopo ili watu waweze kusomesha watoto wao. Serikali ikaenda mbali zaidi. Na nazungumzia serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambayo ni ya kwenu nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mmemchagua, inavyowajibika katika eneo hili. Ikatunga sheria nyingine ambayo sheria hizo zimehuishwa sasa. Kulikuwa kuna sheria ya SOSPA, Sexual Offences Provisions Act, ambayo imeboreshwa katika kanuni za adhabu sura namba 16 sheria ya mwaka 2002, kwamba inatangaza ujinai kwa GN ya mwaka 2008, na ambayo kimsingi ya Wizara ya Elimu inasema mtoto wa kike akiwa kwenye mahusiano, acha mimba, akiwa kwenye mahusiano na mtu yoyote, ili mradi ni mwanafunzi, mtoto wa kike wa shule ya msingi na sekondari akiwa kwenye mahusiano haya yasiyo na afya ya ngono, with or without consent, umebaka. Awe amekubali au alikataa, tendo la kufanya naye tendo la ngono ni ubakaji. Na kama ikatokea bahati mbaya zaidi kumpa ujauzito ni kubaka na kumpa ujauzito. Kwa kumbe tungeanza kwanza, na sheria yetu inasema kabla hatujaanza kupambana na mimba, tuanze na hawa walio na mahusiano na wanafunzi, kwa sababu ni kosa kisheria. With or without consent ni ubakaji, na kifungo chake ni miaka 30. Seriousness of the government, kwamba kwa sababu jambo hili tunajua kwamba ni baya na ni ovu na ni tabia mbaya na linakiuka maadili na linapelekea watoto hao kuwa maskini. Kama sio umaskini, linapelekea watoto wetu kwenda kupata vifo kwa sababu nyonga zao hazijakomaa kuweza kujifungua. Kama hawapati vifo, wengine wanapata fistula kwa sababu ya kizazi pingamizi. Kama sio hivyo, rekodi leo kwa sasa inavyosema na ambayo tumeiona hata kwenye vyombo vya habari, watoto umri wa miaka 15 hadi 25 wako kwenye riski ya maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Manake watoto hawa tunawaingiza kwenye riski hiyo. Na kwa Dodoma peke yake asilimia ni vijana 98,000 wenye umri wa miaka 15 mpaka 25 wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa tuanze kuulizana umri hapa. Katika hao 98 wako wapi? Wako hapa, wako mashuleni, wako vyuo vikuu, wako mitaani, wako wapi? Na kwa hali hii kwa Dodoma ni nafuu kidogo, kuna mikoa mingine ambayo sitaitaja hapa na wilaya ambazo sitazitaja. Hali ni mbaya. Maana yake huyu unategemea mtoto amezaa mtoto, kaacha masomo, amepata ujauzito, kulea ujauzito tu wenyewe kazi. Maana yake umeshakaribisha umaskini kwenye ile familia. Na kama umekaribisha umaskini kwenye ile familia, maana yake umewaandaa sasa kuja kuwa aidha ni watumwa au wafanyakazi wa taasisi fulani, wa watu wengine wenye kipato.
Na kama umefanya hivyo na itaendelea kufanyika hivyo kwa maeneo mengi na kwa asilimia kubwa, tunaingia kwenye riski kubwa ya kuwa na nguvu kazi ya taifa isiyokuwa na weledi. Athari ni kubwa sana. Lakini masikitiko yangu kwamba wakati mwingine pengine hatuchukui hatua kwenye mambo haya yanapotokea. Sasa ni wajibu wetu sisi sote. Wajibu wa kwanza ambayo ni serikali, ametunga sheria kali sana ili kuweza kuhakikisha jambo hili analitokomeza. Ametengeneza mazingira yote wezeshi ili Mtanzania yoyote aweze kupata elimu yake kwa kiwango na uwezo anaostahili kulingana na sifa. Akatungia sheria ya kikatiba ibara ya 11. Akatunga sheria nyingine tena kwa maana ya serikali nyingi tu. Biblia takatifu inasema nini kuhusiana na mambo haya? Ngono za kabla ya umri. Je, wajibu wa viongozi wa dini wanafanya nini? Wanayasema haya? Korani tukufu inazungumza mambo haya. Viongozi wa dini katika dini ya Kiislamu wanatekeleza wajibu wao, na kama wanatekeleza kwa kiasi gani? Ukija katika upande mwingine ambao ni jamii kwa ujumla, tunapoyaona matendo haya, mimba hizi hazipatikani kwa kupeana maji au soda. Lazima kuna sehemu hawa watu wanakutana na kufanya mambo hayo ya hovyo. Wanafanya kwenye nyumba zetu, kama sio kwetu, kwa jirani zetu. Kama sio jirani zetu ni gesti zilizo mitaani kwetu. Kama sio gesti zilizo mitaani kwetu, kwenye mageto wanaoita vijana mageto. Tunafahamu. Na pengine jamii inaona imetimiza wajibu kwa kiasi gani. Lakini pia tujiulize, mbali na hapo, serikali hii iliandaa special desk polisi pale, kwamba jambo la jinsia, masuala ya yote yanayohusiana na masuala haya wako pale. Kesi nyingi zinaharibika. Na ndio maana hata mimi nasema hapa, tukitaka kweli tutoke na mkakati wa kudumu sisi wote tulio humu. Leo mwenyeji wetu ni Doyodo, lakini nimesikia kuna taasisi nyingine nyingi hapa. Wapo Restless, wapo Kivulini, wapo Wajibika, wapo OWAP, kwa pamoja na deski yetu ya jenda ya polisi na afisa maendeleo ya jamii. Hiki kikao lazima tutoke na azimio hapa. Na tukitoka na azimio na tulifanye tuone kama tunashindwa, ndio tujue kwamba ndio maana mimba zinaendelea. Lakini kama tukichukua hatua hapa, haiwezekani miaka 30 wafungwe vijana wawili watatu alafu wataendelea kuona mimba. Huwezi kuziona kabisa. Kwenye mtaa unajua kabisa John alikuwa hapa, John huyu alimtia mimba mwanafunzi, sasa hivi yuko miaka 30 Isanga au wapi, alafu mimba ziendelee. Kwamba jana hapa shuleni ilikuja timu maalum ikagonga kengele, mwalimu mkuu akatuita pale, watoto wote wakaitwa, daktari CHMT, iko timu nzima pale, wanapimwa mkojo pale na mimba, mkuu wa wilaya yupo, huyu yupo, kila shule tunakuwa tunashtukiza kila mwezi. Kila mwezi tunafanya shule 10. Kabisa kuna mtoto wa kike ambaye ana mahusiano, anajua siku yoyote nitabainika, mimba zitaendelea.